Hii Simba bwana, hii Simba bwana, hii mataifa.
Bwana we ya kimataifa. Hii Simba bwana we ya kimataifa.
Hii Simba, hii Simba bwana, hii Simba bwana, hii Simba bwana we ya kimataifa.
Bwana we ya kimataifa. Sikia ukienda Ulaya
Bwana, ili shangwe ni kwamba mna uhakika kiasi gani?
Tuna uhakika, tuna
uhakika 100%.
Zote weka zote, 100% zote.
uhakika asilimia 95.5, yani zile tano tumezitoa kwa sababu asilimia 90 unaenda kukutana na Simba ya kimataifa, na ndio maana goma letu linaitwa la kimataifa, si unanielewa?
Ya kimataifa. Afu goma utalisikia mechi kisha tunaenda kumwimbia Ayubu.
Sio Simba hii inayocheza na Azam kaka. Hii ni Simba ambayo inaenda kuweka rekodi yake mara 4 mfululizo klabu bingwa, si unanielewa? Sasa basi ndio maana tunakwambia hii Simba bwana, hii Simba bwana, hii Simba bwana we, ina balaa hiyo, ina hatari hiyo.
Matokeo ya kwanza yakupi wasiwasi kwamba leo kazi itakuwa ngumu?
Sasa wasiwasi gani, wasiwasi gani wakati mtu yupo kwao? Mimi nimepiga shoot on target 30, yeye kapiga 4. Mimi nakuwaje na wasiwasi?
Afu mtu kaja nyumbani.
Jini Baleke mpaka anaanza kuhisi karogwa. Yeye mwenyewe analia. Nini?
Kichwa ya nini?
Nini? Anakosa magoli ya wazi. Kwa hiyo yani huyu mimi namuonea huruma, kaja wakati mgumu. Wakati ambao Mwenyezi, yani Simba anahitaji kwenda nusu, sio robo. Watu wamefanya sherehe jana. Sisi hatutaki kuwataja wamefanya sherehe. Sisi hatutaki sherehe. Miaka 25 huyu manake amezaliwa haijui Yanga, si unanielewa? Kaiona Yanga juzi tu.
Alafu kwa nini group stage tu anaweka sherehe? Hii inakuwa ni timu au ni kikundi cha washikaji?
Sasa kitakuwa ni kikundi cha washikaji.
Kwa sababu hichi kikundi, wajua kwa sababu gani kikundi? Kwa sababu huwezi kuvuka group stage tu ukaweka sherehe.
Yeah.
Umeona? Tulikuwa tunatarajia watulie na wao wasikilizie, waige mifumo.
Wanasema kwamba wameweka mtego, malengo yao ni fainali.
Mtego.
Mtego wakivuka hii nitafute nikate kichwa hichi kiweke kwenye hapa mwisho wao group
Kwa mwisho wao ndo hapa.
Mimi nakwambia hivi,
stage. Hatoboi.
Jwaneng Galaxy aliweza kututoa Lupaso nchi hii. Ni timu moja tu. Hiyo timu ukiachana na UD Songo. Ile UD Songo tulikuwa ndo tunajifunza mambo ya klabu bingwa. Huyu Jwaneng Galaxy katutoa hapa Lupaso. Mimi nakwambia kitu ambacho uelewe yani. Huyu Jwaneng Galaxy kamtoa Orlando Pirates ya huko South hiyo.
Pale
Si unanielewa? Sasa basi nakwambia hivi, huyu Yanga huyu akivuka kaenda robo finali kaka, nikate kichwa, tembea nacho Kariakoo nzima.
kate kichwa.
Kitangaze.
Yani hiyo nitakupa na namba yangu, nipigie simu. Nikate kichwa. Kwa sababu gani? Mimi nimeangalia kwenye zile timu ambazo zimefuzu mpaka sasa hivi niliziona ziko 8 sio 9.
Ziko 9.
Kama sio 8 9.
8 8 8 8.
Zile timu nimeziangalia shehe.
Yanga pale Kinyana.
Mwe hakuna mwepesi.
Nimekumbuka. Nimekumbuka.
Ila wanacheza vizuri lakini
Nani? Yanga amekutana na vitimu vibovu. Kwani Yanga mpaka anaenda fainali ya shirikisho kakutana na timu gani ngumu?
zote ngumu.
Timu gani kaka nitajie? Nakutajia. Yanga alianza kucheza robo finali hatua awali na timu moja inaitwa Zala FC, kaipiga goli 10. Si unanielewa?
Nje ndani.
Akavuka hapo. Alikutana na timu moja inaitwaje hiyo? Hiyo ya pili hiyo inaitwaje timu hiyo? Hiyo alikutana watu wa pili.
Nishasahau.
Timu gani?
Nishawasahau.
Afrikane?
Klabu Afrikeni.
Afrikane. Klabu Afrikane watu wa sare akaenda kushinda goli moja la uchawi. Si unanielewa? Ile goli la uchawi ile Aziz Ki anafunga anageuza shati. Ile goli la uchawi la babu ile tunaita. Akaenda makundi. Makundi alikuwa na timu ngumu ni Mazembe kwenye yale makundi. Sasa Mazembe mwenyewe kapigwa nje ndani.
Mazembe yenyewe ilikuwa ishachoka, ilikuwa ishachoka.
Mazembe imechoka.
Sio Mazembe hii iliyoshinda jana goli 4.
Sio hii Mazembe ilikuwa ishachoka.
Unajua Mazembe imerudi. Amekutana na Mazembe imeisha.
Ishaisha, haina watu.
Amevuka. Kaenda robo. Robo akakutana na timu moja inaitwa na timu gani?
Marumo Gallants.
Na no, Marumo gani ilikuwa nusu.
Marumo ilikuwa ni nusu. Nusu.
Kuna timu hapa. Akakutana na Rivers United.
Rivers.
Rivers United iliyocheza nao mara ya kwanza ile ya kina Okwa. Sio hii.
Mbovu ilikuwa.
Hii Rivers mbovu. Kamtoa. Kakutana na timu inaitwa Dansa hiyo akina Makudubela.
Ndio imechoka.
Wachezaji wa Steady Show.
Tena
Alafu
Ile timu imejichokea.
kujichokea kabisa. Imejichokea
Kafuzu kaenda fainali.
licha kujichokea.
Kakutana na ile timu fainali yenyewe ile ilikuwa mbovu. Ile timu ilikuwa nafasi ya 6.
Kwenye ligi yao ya 10.
Ya 10 ilikuwa nafasi ya 10, sio
Kwa nafasi ya 10. Hiyo hiyo timu iliyocheza nao finali. Yeye kashindwa kombe kuchukua kwa sababu ya mipango mibovu hana.
Alafu yani licha hiyo wewe unaenda kucheza na Marumo Gallants kwenye timu yake, yani kwenye ligi kuu yao anashuka daraja. Hapo kuna timu.
Ashuka daraja.
Alafu unajisifu umefunga timu. Unaenda kucheza na timu kule kwenye ligi yao iko nafasi. Sio umesema ya 10, umesema ya 8. Ilikuwa ya 8, ilikuwa nafasi ya 8 bana.
Ya 10. Timu gani?
Ndio waliocheza nao finali.
Ah, ilikuwa ya 10.
Ilikuwa ya 10 ile.
Ilikuwa ya 10 ile.
Umeona hasa ile timu
Ila umemfunga Al Ahly ujue.
Nani? Wale walimuotea bingwa mtetezi.
Al Ahly walipanga kikosi cha 3.
Umemwotea.
Walimuotea.
Walimotea.
Unajua unapoenda kukutana na National Ahly, kwa mfano ukimtoa Simba, unajua Ahly anaogopa Simba. Ukimtoa Simba, timu zote zilizobaki zikimfunga National Ahly zimemuotea.
Wanabahatisha.
Wanabahatisha. National Ahly juzi kaka kikao. Bwana, ile mechi ya Super League naomba iwe saa 1, saa 10 mimi sitaki wale watu mimi nawajua. Watu wakaambia hii mechi ni saa 10. Kuna watoto wadogo wanataka kushuhudia mambo kama haya.
Watoto wadogo wanataka kumuona Miquissone.
Afu hiyo mechi ina viongozi takriban 330. Yaani 330 manake wote duniani.
Wataka kuangalia hiyo.
Mpaka yule rais wa vita yule nani? Ukraine huko. Nani yule? Anakuja. Kwa watu wakaambia hii mechi ni saa 10. Kwa hiyo ukimtoa Simba, timu zote zilizobaki Tanzania hii zikimfunga National Ahly zimemuotea.
Watani wako jana walikuwa wanasema kwamba leo mnakufa hapa, muingie makundi. Leo mwaka huu wao ndo wanaingia makundi.
Kaka, na kuahidi endapo Simba Sports Club ikitolewa, mimi naahidi hatuji kuja kuangalia mechi yoyote ile.
Hatushangilii tena. Kutoka Chamazi hadi Taifa.
Kuanzia timu ya taifa, kuanzia Simba, Yanga, timu yoyote
Timu yoyote.
Mpira basi tena.
hatuendi.
Bila basi.
Shehe, yani wewe mashabiki wa Simba tunatoka hapa leo hii. Mashabiki wa Simba tunatoka hapa tunaenda Ndola, tunarudi. Alafu leo hii uniambie Simba sifuzu.
Yaani unajua?
Isipofuzu Simba hatuji chiwa.
Unasikia?
Yule namba 7 anaanza yule.
Hatushangilii tena.
Namba 7.
Hata sio saba,
Yeye sisi tunamuogopa ni golikipa anayeokoa michomo.
Basi
Yule namba 7 ni mchezaji kama Jameson Mwenuke. Alafu yule pale bosi mwenyewe alisema ile goli aliyofunga ile la wizi, kwanza la utapeli.
la wizi. Mpira umetoka. Ile goli si hata jana wangepewa watani goli kama lile.
Na ndio maana baada ya kufunga ile goli wakafanya faulu wakapata kadi nyekundu. Ile ni laana. Sisi tunataka haki. Leo mpira ulikuwa nje. Umeona?
Leo goli ngapi mnataka?
Leo tatu ni nyingi. Unajua hawa Power Dynamo, nyewe mnashindwa kuelewa. Power Dynamo inabidi tuwapige goli mbili. Zile goli mbili maana yake tukiwapiga mbili tunawapunguzia gharama za kuvuka pale custom kwenda Zambia. Yaani ng'ambo pale tutakuwa tunaenda bure kwa sababu tukishapiga mbili, ukiwapiga nyingi watatuzuia, watahitaji mpaka chanjo ya corona wale mabwana, mimi sinawajua. Kwa leo ni hizo. Jean Baleke ana hasira nao sana.
Sana sana sana.
Afu leo Chama naamini leo kuna 90% akachomekea.
Kama Maxi.
Kwani kati ya Max na Chama nani kaanza kuchomekea? Si Chama eh?
Ameanza
Sasa watu hawa ndio habari, tatizo hataki kusema ukweli.
Maxi ndo tabia yake ile lakini.
Sio tabia yake. Max amekuja nchi hii ameuliza MVP ni nani?
kumjua Max
Wakamwambia kuna mtu anaitwa Chama.
Chama mwamba
Yaani rais mwenyewe Yanga alimwambia bwana kuna mtu anaitwa Chama yuko hapo Simba hapo.
huyo mtu hatari.
Ana balaa.
Anatishia.
Akaambia kabla ya kuja Chama Tanzania staili yake kubwa ilikuwa nini?
Kaambiwa
Akaambia Chama alikuwa anachomekea endapo akiwa anahitaji mchezo. Kweli fuatilia mechi na Uloya.
Chama alichomekea.
Maxi alikuwa bado analima viazi Kongo.
Hajazaliwa bado. Bado hajulikani.
Ile mechi na Uloya tunashinda goli 7. Chama kachomekea.
Chomekea.
Si unanielewa? Hivi wewe Chama unamjua? Chama unamjua? Alafu hii namba 17 hii. Umeona hii namba 17? Hii namba 17 hii kuna watu watatu. Yaani hapa kuna Max,
Wanne, wanne, wanne.
Wanne.
wanne. Kuna watu wanne.
Wanne.
Hapa kuna Max, kuna Pacome, kuna Aziz Ki, kuna mtu mmoja anaitwa Garidi Haucho.
Kuna Pacome Aziza ki
Ngoja nikusaidie. Hao tunawagawanya.
Mara ya mwisho alikuwa Feitoto.
Hao.
Sasa hivi karudi mtu eti anaitwa Mudathir Yahaya.
haya basi
Sasa sisi watu wanasema Yahaya ni kabila.
Bwana, neno moja la mwisho.
Neno moja la mwisho tunachoomba mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba Sports wasiwe wanachukia mashabiki ambao wanasema labda kwa kitu wanachokitazama. Unajua sometime mtazamo wa mtu ni vile ambavyo wameupokea. Sisi kweli tunakubali tunakosea, lakini hatukosei kwa sababu sisi Simba tunaipenda. Tungekuwa tunakosea hatuwezi kusafiri na timu, lakini tunaomba kama tunakuwa tunakosea Watulie lazi, kwa sababu mara nyingi sana kumekuwa na taharuki, mashabiki hatuenjoy mpira na nini, hivi vitu vinatokea, lakini ukikaa ukitathmini, kumbe huu msimu Simba ni bora kuliko Yanga, isipokuwa Yanga inatembelea upepo.